Baada ya muda mrefu umepata national team call up. Mchezo wako wa kwanza unaondoka na clean sheet. Umebadilishiwa majukumu, zamani ulikuwa unatumika katika hiyo nafasi, umebadilishiwa majukumu. Unaweza ukalizungumziaje hili? Majukumu mapya, kupata national team call up na kuondoka na clean sheet.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua mimi sio mchezaji wa kusema labda lazima niitwe timu ya taifa. Mimi naitwa timu ya taifa kutoka mwalimu labda anahitaji majukumu. Kwa hiyo kama mwalimu anihitaji, sioni lazima mimi kuitwa national team. Kwa hiyo labda mwalimu aliona anafaa kuniita, labda kunitumia kwenye position ambayo amenitumia leo. Kwa hiyo mimi nimekubali, na kitu ambacho nafurahi ni kwamba sijawahi kupoteza mechi katika uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa nimecheza mechi zote timu ya taifa, sijawahi kupoteza mechi hata moja.
Maana ni rekodi. Ni rekodi yako binafsi.
Yeah. Ni rekodi yangu binafsi, lakini mwisho wa siku unajua mimi ni mchezaji wa majukumu. Ni mara nyingi hata nikiitwa timu ya taifa watu hawajui nacheza namba ngapi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nacheza kwa majukumu. Mwalimu akiniambia nicheze full back, nacheza full back, akiniambia nicheze midfield, nacheza midfield.
Unajisikiaje kuona sasa hivi umekuja katika timu ya taifa baada ya kipindi kirefu unacheza na vijana ambao walikuwa hawachezi kipindi ambacho unacheza, sasa hivi unacheza nao?
Kwanza ni furaha kucheza timu ya taifa. Unajua kwanza ni furaha kuiwakilisha nchi yako, na chengine kwamba mimi na enjoy pale ninapoitwa timu ya taifa, kwa sababu unacheza timu ya taifa kuna majukumu ambayo unapewa na unakutana na watu wengi, unajua una meet na watu wengi. Kwa hiyo ni almost miaka 4 5 sijacheza timu ya taifa. Ilikuwa
Kwa mzuri. Nafikiri tumepata tulichokitaka, tumeshinda game, nafikiri hicho ndio kitu cha muhimu zaidi.
Ndio uliwaita mashabiki wameitika, na kama unavyosikia wameshangilia, wamewapa support na mmeweza kushinda. Unasikiaje Himid?
Ya kwanza tunawashukuru, wao wametupa nguvu kubwa, wao ndio wenye hii timu na uwepo wao leo umetupa nguvu kubwa kuweza kushinda game. Nawashukuru sana.
Ndio target sasa, target.
Target ni kuqualify, lakini tunajua mashindano unachukua game baada ya game. Nafikiri game ya leo imeisha, we have to take another game. Nao tuangalie tunaweza kupata matokeo aina gani. Of course, lakini pia kwa sababu tunachukua game baada ya game, alafu unajua national team nakutana baada ya miezi mingi, lakini nafikiri kila mtu ataondoka na memory nzuri ya kushinda mechi ya leo, ili tukirudi tena kila mtu ameweka concentration na effort na uko kwenye klabu yake, ili akirudi tuje tuchangie kitu tena kwenye timu yetu.
Himidi, mwezi wa 9 tunaenda Algeria. Mara ya mwisho hatukuwa na kumbukumbu nzuri, tulifungwa idadi kubwa ya magoli pale, na tunaenda katika mchezo ambao tunahitaji ushindi ili kuweza qualify kwa AFCON kwa mara ya tatu katika historia ya taifa yetu. Unaiona hiyo nafasi?
Of course nafasi ipo, huu ni mpira, mpira mchezo wa wazi, kila mtu ana nafasi kabla game haijaanza. So we have to give our best kuweza kupata matokeo bila kujali tulipata matokeo aina gani huko nyuma.
Poa captain, poa.